Okay. Na mtazamaji wa Kagozi Pro TV na MJ TV, leo tupo kwenye event ambayo ameiandaa Yombo Msukuma ambaye anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni comedian ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa zile klipu zake za katuni. Bro, mambo vipi?
Kama kawa kaka.
Safi safi. Tunaona shughuli umeiandaa vyema kabisa.
Ah, kabisa.
Okay, ni watu wangapi ambao wapo leo kwenye shughuli yako?
Wapo.
Sawa, shughuli yako imebezi kwenye upande gani labda? Maana watu bado hawajajua kwamba umefocus kwenye kitu gani.
Ah, mi shughuli yangu ni party tu ya kawaida ambayo nimeita marafiki zangu makomedia pamoja na mashabiki hiyo sherekee basi.
Okay, kwa hiyo ni party ya kawaida sana.
Eh, ni party ya kawaida tu.
Okay, imekosti kama shilingi ngapi?
Ah, so bei kubwa kihivyo.
Kama shilingi ngapi?
Siwezi kutaja kwa sababu ni kwa sababu yangu.
Okay, sawa sawa. Surprise umewaandalia msanii gani?
Hamna surprise. Wasanii wote wapo, hamna surprise.
Hamna surprise.
Eh, wote utawaona hapo hapo mbele.
Okay.
Eh.
Sawa sawa. Labda dhamira kuu ya kuandaa hii sherehe ya leo ilikuwa umelenga nini?
Nasherehekea birthday yangu, siku yangu kuzaliwa jana. Leo just kusherehekea, nimesherehekea leo.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo unasherehekea sherehe yako ya kuzaliwa.
Ndio, ndio.
Sawa, miaka mingapi bro?
27.
Jimama yuko wapi?
Hayupo.
Kwa nini?
Haya, sina.
Uko single?
Eh, niko single na enjoy.
Serious?
Sasa ni kudanganya.
Ah, hamna, sio kweli.
Nikuulize wewe, labda ni mwa dada yako.
Ah, unajua nini? Mtu mkubwa kama wewe hauwezi kuwa single bwana.
Ah, kwani utu uzima ndio una nini?
Ah, utu uzima dawa.
Dawa acha niendelee kuila. Mimi sina mpenzi au amini?
Ah, hamna kitu kama hicho.
Sina mpenzi, nipe dada yako.
Okay, sawa sawa. Ah, labda wasanii ambao wapo hapo ndani, kuna wasanii gani labda?
Sawa. Eh. Ni Kiredio, kuna kina TX Dula, kina Mwanya, watakuwepo wote, muda tu bado wengine wanaendelea kuja.
Okay, sawa. Mpaka sasa hizi wamefika nani na nani?
Kina TX Dula, kina Kiredio, Yasma, kina Bichala, wako wengi tu.
Sawa, ambaye hajafika nani?
Sija bado kina Mwanya.
Ah, okay.
Eh, wanaendelea kuja bado.
Kwa muda huu nadhani watatokea kweli?
Lazima waje.
We.
Eh.
Sasa bro, unadhani nani atakufelisha hii siku ya leo?
Eh. Hamna atakayenifelisha.
Okay, Yombo Msukuma.
Ndio.
We ni comedian mkubwa. Umejipanga vipi kuhusiana na idea yako ambayo sasa hivi watu wengi wameamua kuikopi na kuitumia kwenye baadhi ya klipu zao kama katuni zao?
Wataendelea kupambana.
Waendelee kupambana.
Eh, kila mmoja mashabiki zake.
Unadhani utatoboa?
Kutoboa tundu gani?
Maana kuna wengine wapo juu zaidi sasa hivi.
Ni wenyewe na kila mmoja na mashabiki zake, ndio maana nakwambia.
Una uhakika bro?
Pale juu alipo sio kila mmoja anaweza asifike. Utafika tu.
Okay.
Eh.
Sawa sawa. Ah, naona umekula unyama. Nani leo kakuvalisha brother?
Ni jamaa wangu mmoja ndio nimemsahau jina.
Jina umemsahau.
Eh, ila yuko Mbezi. Najua tu yuko Mbezi.
Okay, unaogopa kumbrandi nini?
Ah, sio naogopa, ila nimemsahau tu jina.
Ah, acha
Kweli kabisa.
umesahau kumvalisha wewe.
Ni mweupe ana dread.
Okay, swala zima la stand up comedy ambayo sasa hivi inaendelea Coin Mzungu ya kule Cheka Tu ambayo imefanywa na wasanii kadhaa, lakini wewe huonekani ukiwa umejoin nao kwenye Cheka Tu. Umejipanga vipi kuhusiana na hii stand up comedy ambayo anaifanya Cheka Tu pale Coin Mzungu?
Kuchekesha live sio kikwapa kila mmoja kitamnuka. Lazima ujipange. Kwa hiyo nimejipanga na nitaenda, nitaanza muda si mrefu.
Utaanza.
Lazima nitaanza.
Una lipi la kuambia mashabiki ambao wanakuangalia?
Wasubiri tu, wasubiri kile nilichokuwa nacho.
Lazima uende ukafurahisha.
Lazima nitaenda.
Utachekesha?
Sasa hiyo kazi ya Mungu ni mabandama yao.
Utatoboa? Kuna watu pale wakubwa pale wakina TX Dula tunaona wakina Leonardo wanachekesha zaidi. Wewe unaweza kupambana nao?
Kipaji hakina mkubwa.
Unasema kweli?
Eh, ni seti zako tu.
Awe.
Eh.
Okay, sawa sawa. Oh, nimesahau.